Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo ametupa, na leo tutaenda kuwa na maombi maalum kwa ajili ya kila mtu ambaye anaenda kufanya interview. Interview ya kitu chochote, iwe ni interview ya kazi, iwe ni interview ya kuingia labda shuleni, iwe ni interview unaenda kuwa na partnership na mtu kwenye biashara, lakini mainly ni kwa ajili ya mtu anayeenda kufanya usahili. Neno la Mungu linasema kwenye Mathayo 7 mstari wa 8 ya kwamba kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Manake kwenye these three things ambazo watu wanafanya lazima waone nini? Waone matokeo. Anasema kila anayeomba lazima apokee. Sasa inategemea unachoomba ni kitu gani, kwa sababu anaposema kupokea manake hii ni general term. Saa nyingine unaweza kuomba nje ya mapenzi ya Mungu ukapokea majibu ambayo sio yale uliyoyaomba. Lakini anasema kila atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Manake unapoenda kwenye usaili wa kazi au wa kitu kingine, lazima unachoomba upokee. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinamfanya mtu anayeomba asipokee, mtu anayetafuta asione, na mtu anayebisha asifunguliwe. Sasa leo tunaenda kuomba maombi ya kujiandaa. Ukishajua umeitwa kwenye interview, so many people are texting me, mama pray for me, saa nyingine nakuwa siko online. Then now you know kwamba unatakiwa kuwa na haya maombi kwenye simu yako, unatakiwa kuwatumia wenzio haya maombi. Ukishasikia una usaili, tunaomba kwa pamoja. Manake malaika wanaofanya kazi, malaika wanaotakiwa kukusaidia wataenda pamoja na wewe, na Roho Mtakatifu ataongoza hatua zako. Sasa nataka muda huu nikuelezee kitu kingine. Ni vizuri unaposikia interview imetangazwa, pate nafasi ya kujiandaa. Unajua unapoomba sehemu kazi, wanakuwa wamesema qualifications za huyo mtu, wanakuwa anasema labda ni position gani, let's say labda ni procurement au labda ni kwenye mambo ya business. Kwa hiyo kabla hatujaingia kwenye maombi kwanza, lakini ni vizuri upitie notes kama kuna notes za kupitia. Ni vizuri uingie Google kama kuna Google ya kuingia. Maombi yatakusaidia ku unlock pale ambapo shetani anataka kuchezea mchezo, kwa sababu watu wengine wanajiandaa, akifika mbele ya wale watu wanaomfanyia usaili anashindwa. Sasa hivyo ni vitu ambavyo they are beyond your capability. Kuna kitu cha Mungu kufanya na kuna kitu cha wewe kufanya. Kwenye hili cha wewe kufanya ni kujiandaa, wewe kufanya kuwa smart, wewe kufanya kuvaa vizuri, wewe kufanya kutoka ndani ya muda. Of course tutaomba. Mwingine mtu anasema nimetoka nikapanda kwenye basi, basi likaharibika, ikabidi nichelewe a day, nikashindwa kwenda kwenye interview. Mwingine anasema siku ya kwenda kwenye interview nikaanza kuumwa ghafla. Mwingine anapata kigugumizi. Hivyo ni vitu tutavishughulikia. Lakini wewe kama mtu ambaye umepata simu, umepigiwa, kitu cha kwanza unachotakiwa kukijua mpaka wamekupigia, manake you qualify for that post. Wameona wewe wanaweza kukuchagua. Sasa usizimie moyo unapokuwa umejiandaa, unapofika pale unakutana na watu wengi. Wewe sio kwenye lile kundi la watu wengi, kwa sababu na wale wakikuangalia wewe wanakuogopa kama unavyoogopa wao. Lakini wewe unamjua baba yako ambaye anaitwa Yesu. Wewe unajua namna ambavyo you struggled to get to that interview. The fact umefika pale kwenye interview, sasa ndio tutaomba. Tutaomba na utashangaa mkono wa Bwana utakavyokuwa juu yako. Kuna watu wengine anasema mimi nilipofika pale nikaona wengi nikajiona kama panzi. Wewe sio panzi. Neno la Mungu linasema sisi ni vichwa na sisi sio mikia. Kuanzia leo unapoona umepigiwa simu, kuna wengine ambao of course they get through a job na wafanye interview, lakini lazima uende uonane na wale watu. Lazima ufike mfanye negotiation labda ya mshahara and all those kind of stuff. Kwa hivyo nataka kuanzia leo ujue unapoanza kuomba maombi haya, wewe sio mtu wa kushindwa, wewe sio mtu wa kufeli, na hiyo sehemu unayoitwa ni stahiki yako. Ukikosa hakuna mlango wa nguvu za giza. Ukiona umekosa, ujue Mungu amekupangia sehemu nyingine, kwa sababu tutakapokemea manake tumefunga milango ya nguvu za giza. Manake tumemruhusu Mungu apite kwenye huo mlango. Sasa hatuwezi tukasema baada ya hapo tena aliyesababisha ni shetani. Hapana, unatakiwa urudi umshukuru Mungu, umwambie Mungu nifungulie mlango mwingine. Kwa hiyo nataka mahali popote ulipo, kama ni leo unaenda kwenye usaili, unaomba haya maombi pamoja na mimi, au ni wiki ijayo, au ni mwingine unaanza kujiandaa, unaweza kuomba haya maombi kama maombi ya akiba, ukafanya haraka haraka ili tu wakati wa usaili utakapofika, kama hauna dakika nyingi, at least you've prayed before. Kwa hiyo tutaomba kwa pamoja, tutasema maneno kwa pamoja, alafu baada hapo Mungu utaona anakusaidia. Kwa hiyo popote ulipo nataka ukae vizuri, alafu tumwambie Mungu neno. Baba, katika jina la Yesu, Ninakushukuru Mfalme wa Amani kwa ajili ya uaminifu wako, na asante Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya kazi ambayo mtoto wako ameipata. Asante kwa ajili ya usaili huu ambao anaenda kufanya, hata kama sio kazi, labda wengine ni interview kwenye shule, wengine ni interview kwenye mambo ya biashara, lakini anything that is inahusiana na interview, e Bwana, watoto wako tumekuja leo mbele zako tukikushukuru, tukisema asante kwa ajili ya hiyo simu ambayo imepigwa, tukisema asante kwa ajili ya hiyo email ambayo imetumwa, tukisema asante kwa ajili ya vyeti ambavyo umempa mtoto wako. Wengine Mungu ameitwa kwenye interview kwa sababu ni mkono wako ulipusha watu wamwite, mwingine hata hana qualification ambayo inaendana na posti aliyopewa, mwingine hata haelewi Mungu anajiandaa kwa vipi kwa sababu hajui mfumo wa maswali, lakini kwako wewe umetupa Roho Mtakatifu ambaye ulisema atatusaidia. Nami kuanzia muda huu e Bwana, ukamsaidia mtoto wako kwenye choice nzuri ya nguo, ukamsaidia mtoto wako kwenye choice nzuri ya viatu, ukamsaidia mtoto wako kwenye choice nzuri ya maneno, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninaombea ardhi ya ile mahali anapokwenda, nikitamka kwamba itasimama upande wake, vitu vyote vilivyopo kwenye lile eneo vitasimama upande wake e Bwana, nikitamka ya kwamba hata kama kuna competitors 5,000 yeye atakuwa singled out. Wewe uliyemweka Esther akaandaliwa, na Esther akapita kwa mfalme na mfalme akampenda akamuoa. Ninatamka same favor will be upon this person listening to me right now and praying with me. Baba, katika jina la Yesu, nataka mdau, kabla tujasema chochote, kama umeitwa kwenye interview, tamka sehemu ambayo amekuita. Mwambie Mungu ameniita mahali fulani. Mwambie Mungu ameniita kwenye interview ya kitu fulani. Rendo brada bashakataya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ninakushukuru, maana ninajua kwenye maandalizi ya wakati wa kwenda kwenye hiyo sehemu aliyoitwa Bwana kwa ajili ya interview atajiandaa vizuri physically in the mighty name of Jesus. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la muda. Ninatamka ya kwamba hatachelewa, ninatamka ya kwamba vitu havitaishia njiani in the mighty name of Jesus. Nasimama kinyume na roho ya ajali, nasimama kinyume na roho ya kufanya maamuzi mabaya ya kutumia usafiri wa aina fulani katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka nguo zake njiani hazitachanika, ninatamka vyeti vyake hata vipoteza ghafla. Ninatamka Mungu, chochote shetani alichokipanga kipite kwenye lango la muda hakitafanya kazi in the mighty name of Jesus. Mungu ninakushukuru kwa sababu utamfikisha salama, na hapo alipofika e Bwana, ninatamka ya kwamba hata sahau notes akiwa njiani na akiwa ameitwa, anapoitwa jina lake e Mungu, ile ujasiri ukajae ndani ya moyo wake, ajue this is it and I'm going to take it, this is it and I'm going to take it. Ajue ndani yake kwamba hii ni ndio hii, na kwamba Mungu ataenda kuchukua hiyo kazi na ataenda kufanikiwa kwenye huo usaili aliyoenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu atakapoingia humo ndani, inawezekana wengine hawajui lugha inayotumika, iwe ni Spanish, iwe ni French, iwe ni Kiingereza, iwe ni lugha yoyote ambayo yeye anaona na weakness. Neno lako linasema tuwapo dhaifu ndipo tulipo na nguvu. Roho Mtakatifu, ninatamka utakamata kinywa chake, utamsaidia kuajibu, hata yeye hataelewa yale maneno ametoa wapi, hiyo lugha imetengemaa lini. Neno lako linasema msifikiri fikiri mioyoni mwenu mtasema nini, maana wewe Bwana utakuwa pamoja na sisi. Ninatamka kila aliye na changamoto kwenye lugha ataiona rehema yako, atajua wewe ni Mungu kwake, utamsaidia e Bwana, utampa kibali mbele ya wanaomsikiliza katika jina la Yesu. Hawatamcheka, hawatamsema vibaya, lakini watamuelewa na yeye atakuwa na ujasiri katika hilo eneo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasimama kinyume na chochote kinachosababisha watu watetemeke na ajibu kinyume, watetemeke na ajibu kinyume kwenye chumba cha interview katika jina la Yesu. Natamka ujasiri kwenye mikono yako, yale majasho ya mboga yanatoka knowingly, yanayotoka usoni, yanayotoka kwenye mikono ambayo yamejaa na hofu, nafuta hiyo roho ya hofu. Natamka ya kwamba hautatetemeka katika jina la Yesu. Utakuwa na ujasiri, iwe ni kijana wa kike au kijana wa kiume, utasemezana nao, watakutazama, wanatasema you are the right candidate katika jina la Yesu Kristo. Mungu ninakushukuru kwa ajili ya wengine ambao wamepata interview lakini hawana experience inayotakiwa. Baba, tunatamka ukawarehemu. Baba, tunatamka ukawarehemu. Baba, tunatamka ukawarehemu. Popote ambapo wanahitaji rehema zako, ukawarehemu Bwana, akaonekane anafaa kwa alichonacho. Ulimuuliza mtumishi wako una nini mkononi, na alikuwa ana fimbo. Mungu ikageuke kuwa fimbo. Mungu alichonacho kikageuke kuwa fimbo itakayomsaidia kuingia kwenye hiyo nafasi katika jina la Yesu Kristo.
Nasimama kinyume na roho ya hofu kwa ujumla, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wengine Mungu ana hofu ya kushindwa, yani kwa sababu hajapata kazi muda mrefu, haelewi ataenda kujibu nini, haelewi itakuwaje, anaona mimi nashindwa tu, mimi siwezi kupata hii nafasi. Nasimama kinyume na hiyo hofu nikitamka, wewe mwanangu sio wa kushindwa, hata kama ukupata muda mrefu, muda wako ni huu, muda wako wa kuhurumiwa sana. Zaburi 102 ni huu. Ninatamka ya kwamba utaenda kuhurumiwa na Bwana na utapata hiyo nafasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wale wengine ambao wanapata interview halafu wanaogopa kwenda kwa sababu anaona watu ni wengi, anaona mimi siwezi kwenda, anaona mimi siwezi kwenda, naona kama watu ni wengi sana. Mungu, ninatamka neno la maarifa ndani yake ya kwamba katikati ya wengi he will be singled out, katikati ya wengi she will be singled out in the mighty name of Jesus. Ninatamka ya kwamba wewe utafanikiwa, ninatamka ya kwamba utaenda kwenye hiyo interview na utajua ya kwamba mkono wa Bwana uko katikati yako. Kama ambavyo Daudi alienda kupigana na Goliati, angeweza kusema maamiri jeshi ni wengi, ndugu zangu ni wengi, mbona mimi nikienda sitafanikiwa? Lakini alisema wao wamenijia kwa farasi, wamenijia kwa magari, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana. Ninatamka unayeingia kwenye hiyo interview, hautaogopa watu wengine, utaenda na jina la Bwana, jina ambalo katika kile hilo jina kila goti linapigwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus. Mungu, nasimama kinyume na kila kiburi cha huyu mtu ambaye ameingia kwenye interview ya kujiona kwamba no, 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 huu mshahara ni mdogo, siwezi kuanza nao. Baba, kama iko ndani ya makusudi yako aipate hiyo kazi, napiga hicho kiburi, napiga hicho kiburi. Ninatangaza utaanza na huo mshahara mdogo na utakuwa kwenye mshahara mkubwa, maana neno la Mungu linasema usidharau mwanzo wa mambo madogo, maanake kwenye madogo yanaweza akawa makubwa. Lakini Mungu kama anamtajia mshahara mdogo kwa sababu anamuonea, ninafuta hayo maneno kwenye vinywa vyao, ninafuta hayo maneno kwenye vinywa vyao ya kwamba hawatamuonea kwa sababu ya mshahara mdogo ambao wanataka kumpa, lakini watampa kitu ambacho ni stahiki yake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nasimama kinyume na uchawi, uchawi, uchawi ambao unafanyika kwenye vyumba vya usaili, ambao unafanyika kwenye control room za waganga, ambao unafanyika kwa wale watu ambao ni washirikina. Ninavunja kuanzia sasa. Wale ambao unashangaa siku ya interview, mwingine anasema aliingia akakuta nyani badala ya wanadamu. Ninafuta vitu alivyoweka kwenye macho yako, ninafuta vitu alivyoweka kwenye mdomo wako, ninafuta kuzimia katikati ya chumba cha mtihani, ninafuta ku blackout, unashangaa ghafla huoni maswali, kujibu kinyume katika jina la Yesu. Kwenye madhabahu zote za kipepo alipoandika jina lako kwamba utapata kazi, ninakataa kuanzia sasa, ninavunja hizo madhabahu, ninatamka kwamba hiyo kazi utaipata katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ambazo zimekuchorea mstari, ambazo zimekuchorea mstari na zikasema utapata, natengua huo mstari, natengua huo mstari. Natamka ya kwamba Bwana amekufanyia nafasi nawe utazidi katika nchi. Bwana amekufanyia nafasi nawe utazidi katika nchi, in the mighty name of Jesus. Kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina, iwe ni mavitu ulikunywa, iwe ni mavitu alikupaka, katika jina la Yesu. Hivi ninavyoongea kuna mtu unasikia kizunguzungu kama unapata wenge kwenye kichwa. Ninakataa kila kitu kibaya ambacho shetani alikikusudia usipate hiyo kazi. Tena kuna mapanelist wengine ambao ni wachawi, wanaweka watu wao. Leo hii ninaingia kwenye hiyo meza ya interview nikiscan kila anayekufanyia interview na nikitangaza majibu kutoka kwa Bwana ndiyo yatakayopita, in the mighty name of Jesus. Katikati ya watu wanaokufanyia interview ninatamka Mungu anakuinulia mtu atakaye kusaidia, atakayesema huyu anaweza, hata kama una experience atasema tutamfundisha. Ninatamka utapata kibali katika watu wote wanaokupitisha kwenye hiyo interview. You shall regain a favor in the mighty name of Jesus Christ, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatangaza unapoondoka kwenye ile interview, halafu anapoingia mtu mwingine ambaye mnagombaniana naye nafasi na makusudi ya Mungu yameangukia kwako, ninatamka favor will be upon you. Ninatamka hautapata spirit of rejection, lakini utauona mkono wa Bwana ukisimama upande wako. Natamka wale ambao watakuwa wanapitia notes ambazo umeandika, wale wanaosahihisha, iwe ni oral interview au iwe ni written interview, ninatamka katika jina la Yesu ya kwamba utasahishiwa sawasawa na haki yako, Utasaishiwa sawasawa na haki yako katika jina la Yesu Kristo. Mwanangu, ninakutangazia majibu yatakapotoka, utakuwa umepata hiyo kazi, utakuwa umefaulu huo usaili in the mighty name of Jesus. Kama ni usaili wa kuingia kwenye business partner na mtu, ninatamka ya kwamba shetani hataleta wa kwake, Mungu ataleta wa kwake. Mungu, ninaiweka wakfu nafasi ya kazi ambayo mtoto wako huyu anayetoka kwenye interview anaipata. Ninatamka unaipata, ninatamka unaipata, ninatamka unaipata. Ninarekona mande kebre debo sata yendo riamasa kata haya yekoda mande. Ninatangaza utafanikiwa katikati ya adui zako, ninatangaza utafanikiwa katikati ya adui zako. Na hata kama walikuambia ya kwamba wewe hufai kuchaguliwa, nasema neno la Mungu linasema Bwana ni kura yetu na Bwana ni fungu letu. Wakikunyima wote kura na hiyo nafasi ni ya kwako, ninatangaza ndani ya hiyo ofisi utaingia. Mande keshana bana kashende brede in the mighty name of Jesus. Wakifanya maamuzi asubuhi, malaika yupo. Wakifanya maamuzi mchana, malaika yupo. Wakifanya maamuzi usiku, malaika yupo. Atawafata kwenye vitanda vyao, atawafata kwenye ofisi zao, atawafata kwenye vyakula vyao, popote watakapokaa kikao kujadili jina lako, they shall never defeat you in the mighty name of Jesus. Wote wanaopenda kukata majina ya watu kwenye interview, natamka la kwako hawatalikata, natamka hawatalikata. Watatazama, watakuwa hawaelewi nini kimetokea, lakini watashindwa kukata jina lako kwa sababu hiyo nafasi ni yako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ananiambia niseme na wale ambao wanaombaga internal positions, natamka ya kwamba watu utakaoshindana nao internally watakaa chini na wewe utasimama juu. Natamka yoyote ambaye anataka uhamisho kwenye kazi na anaenda kufanyiwa usaili, utapata huo uhamisho kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Natamka yoyote ambaye anataka promotion na inapitia kwenye usaili, you shall be promoted. Ramamande kebradizo, hakuna kitakachokuzuia, hakuna kitakachokushinda, hakuna kitakachosimama kinyume na wewe. Mwanangu, nakutangazia kuanzia leo, wewe ni mshindi. Wewe utatuma shuhuda zako umepata kazi. Wewe utatuma shuhuda zako umepita kwenye usaili, hata kama ni usaili wa visa, as long as it's an interview. Ninatamka nchi zote zitakufungukia, natamka nchi zote zitakufungukia, natamka nchi zote zitakufungukia. Yoyote anayekufanyia usaili atakupa kibali kama ambavyo Mungu amekuachilia kibali juu yako, kama ambavyo Esther alipata kibali katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka kwenye mabalozi yote, you shall be favored. Hata kama kuna kitu hakiko sawa, Mungu atakurehemu. Wale malaika wanaosimamiaga watu wakienda kwenye usaili, na wasambaza ndani ya Dar es Salaam, na wasambaza ndani ya mikoa ya Tanzania, na wasambaza Afrika nzima, na wasambaza mpaka nje ya Tanzania. Popote mtoto huyu anayesikiliza klipu hii atapita, iwe ni interview ya kuingia chuo, iwe ni interview ya kazini, iwe ni interview hata kama ya kwenda hospitali, ninatamka atapita. Ninasimamisha maneno haya kwenye lango la mji, nasimamisha maneno haya kwenye lango la mji, nasimamisha maneno haya kwenye lango la bara la Tanzania, nasimamisha maneno haya kwenye dunia nzima. Popote anayenisikiliza, popote anayenisikiliza, wewe uko entitled kupata vitu kwa njia rahisi, na kwenye hili you will come back with a testimony. In Jesus mighty name we pray, amen. Tunamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya maombi ambayo ametupa. Mimi naitwa Minister Mocky, natoka kwenye huduma ya Heart of Worship Ministries, na namba zetu za simu, ninajua watu watapata kazi, ninajua that one I know, kwa sababu ninajua Mungu ambaye ametupa neema ya kufanya maombi haya pamoja na wewe. Utatutumia shuhuda yako kwenye 0717 047 067. Lakini pia kama una changamoto zingine unataka kuona msaada wa Mungu, basi utatuma kwenye namba hiyo hiyo. Lakini pia kama unataka kutuma shuhuda zako utatuma, kwa sababu ninajua kuna kitu Mungu atafanya. Lakini pia kama unataka kutuma sadaka yako utatumia kwenye namba hiyo hiyo. Lakini pia unaweza ukatutafuta kwenye social media handles zetu, Mocky Abrahamu Nkonoki kwenye Facebook na Minister Mocky kwenye TikTok, kwenye YouTube pamoja na kwenye Instagram. Na kama unasikiliza maombi haya kabla ya ibada ya Novemba, hakikisha unafika ibadani. Tuna ibada mbili zinazoanza saa 3 asubuhi, nyingine inaanza saa 7. Fuatilia matangazo yetu, utauona mkono wa Bwana. Ninakupongeza wewe ambaye una interview, maanake unaenda kupata. Hofu yote imeondoka kwa sababu Mungu ataenda kukuonekania ni Mungu kwako na atakusaidia. Ubarikiwe, and I hope to see you at the service. God bless you.